Ijumaa tarehe 23 tungeamkia kwenye mchezo. Kwa hiyo ukiangalia kwa jicho pevu hiyo ratiba Lugano Israel, unaona kabisa mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar ingetubana kweli kweli kwenye maandalizi. Wachezaji wetu wanaendelea na program ya mazoezi kwa utulivu sasa bila pressure. Lakini nikukumbushe tena Lugano Israel kwamba wachezaji wetu tumekuwa na siku 16 za recovery match, recovery mechi safari. Kwa hata mwalimu hajapata muda wa kufundisha timu kwa muda mrefu. Imekuwa ni kufundisha kuelekea kwenye mechi.
Moja ndani ya eSport ya EFM. Kama ndo kwanza unafungulia redio yako, ungana nasi sasa uendelee kusikia taarifa nyingi za kimichezo. Kama uko kwenye daladala, basi ungana nasi tena, tuna taarifa zaidi za kimichezo. Emmanuel Maziku, mara baada sasa kusikia zile taarifa kutoka pale Morogoro.
Ndio.
Turudi Dar es Salaam ambapo sasa wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliomba kwa ajili ya kuahirisha mchezo wao kutokucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa tumemtafuta msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Ahmed Ally atuambie zile sababu ambazo zipelekea haswa wao wakaomba kuahirishwa, lakini pia mpango mzima wa kusafiri ukoje mpaka dakika hii, anatupa taarifa zaidi.
Muda wowote kuanzia siku ya Jumatatu na taarifa rasmi ya safari itatoka. Tunatarajia timu itaondoka Dar es Salaam kati ya Jumatatu ama Jumanne kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya mchezo huo. Tunarudia tena kuishukuru Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na Bodi ya Ligi kwa kutupa muda huu ambao kwetu umekuwa na tija kubwa ya kufanya mazoezi, sababu kimsingi leo tungekuwa safarini kuelekea Morogoro, lakini badala yake baada ya mchezo wetu kuahirishwa, manake tumetumia siku ya leo, siku ya jana na siku ya kesho kufanya mazoezi ambayo tunaamini yatakuwa na mchango mkubwa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas.
Mliona kwamba maombi yenu yale ya kuahirisha mchezo au ambao mlitakiwa mcheze pale Morogoro, kama kuna siku nyingi sana Ahmed Ally mbele huko, kwa nini mliziomba? Mliweka hoja gani za msingi ambazo zilikuwa zina maana kwamba muondolee huo mchezo?
Ukizitazama hivi hivi unaweza ukaona ni siku nyingi, lakini kiuhalisia si siku nyingi hata kidogo. Leo tungekuwa safarini kuelekea Morogoro, kesho tungecheza mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar, Jumatatu tungeianza safari ya kutoka Morogoro kurudi Dar es Salaam. Hapo sasa zinabaki siku 4 kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Ingetulazimu kusafiri siku ya Jumanne kuelekea Ivory Coast. Safari ya kutoka Afrika Mashariki huku Tanzania kwenda Afrika Magharibi kule Ivory Coast ni siku 2 kwa wastani. Kwa hiyo tungesafiri Jumanne pamoja na Jumatano. Alhamis ndio ingekuwa siku ya kufanya mazoezi pekee pale Ivory Coast. Ijumaa tarehe 23 tungeamkia kwenye mchezo. Kwa hiyo ukiangalia kwa jicho pevu hiyo ratiba Lugano Israel, unaona kabisa mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar ingetubana kweli kweli kwenye maandalizi pamoja na safari. Lakini vile vile miongoni mwa sababu ambazo zimetupelekea kuomba kuahirishwa kwa mchezo huo ni kwamba tumecheza mechi nyingi hapa katikati ndani ya muda mfupi. Wachezaji ni binadamu, ni mashine pekee ndizo ambazo zinaweza kucheza michezo 7 ndani ya siku 18 pekee. Kwa hiyo tungeelekea kwenye mchezo wa 8 ambao ni dhidi ya ASEC Mimosas, wachezaji wetu wakiwa hohe hahe kiafya. Sasa ukiangalia mchezo wenyewe umuhimu wake, ikatulazimu kwa kweli kuomba, na bodi ya ligi pamoja na TFF wakaelewa maombi yetu kwa maslahi mapana ya taifa na kuamua kutupa kuahirisha mchezo huo.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hata wachezaji wenyewe mliwapa nafasi sasa ya kwenda kupumzika, angalau miili yao ikawa sawa sawa, wako nyumbani kwao.
Wachezaji wanaendelea na programu ya mazoezi. Kuna tofauti ya kufanya mazoezi na kucheza mechi. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaendelea na programu ya mazoezi kwa utulivu sasa bila pressure. Lakini nikukumbushe tena Lugano Israel kwamba wachezaji wetu tumekuwa na siku 16 za recovery match, recovery mechi safari. Kwa hata mwalimu hajapata muda wa kufundisha timu kwa muda mrefu.
Imekuwa ni kufundisha kuelekea kwenye mechi. Sasa hizi siku ambazo zimepatikana zinamsaidia mwalimu kuitengeneza timu yake kuelekea katika mchezo wetu ujao.
Kwa namna ambavyo mnauona ndani ya Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, kwa namna moja ama nyingine, kocha anazungumzaje, wachezaji wanazungumzaje? Kwa sababu ASEC Mimosas tayari wao wameshajihakikishia nafasi ya kuendea robo finali.
Mwalimu Benchikha ametueleza kwamba huu ni moja kati ya mchezo mgumu sana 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 Simba kuwahi kucheza. Tukamuuliza kwa nini, akasema mchezo huu Wydad Casablanca anautolea macho kweli kweli na Jwaneng Galaxy anautolea macho kweli kweli, kwa sababu mchezo huu unakwenda vile vile kuamua hatma yao na wenyewe. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa sababu unacheza na ASEC. Kila mmoja kati ya hao wapinzani wetu wawili wanamwombea ASEC ashinde. Sasa ugumu unakuwa upo katika eneo hilo. Kwa hiyo amesema anahitaji muda wa kufanya maandalizi thabiti, maandalizi bab kubwa kwa ajili ya kwenda kuruka viunzi hivyo.
Huyo ni Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, akifafanua juu ya safari yao ya kuelekea pale Ivory Coast kuwavaa ASEC Mimosas, na akianza kwa kufafanua kwa nini mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar iliyotarajiwa kuchezwa hapo kesho kusubirishwa mbele zaidi hadi watakapomalizana na ASEC Mimosas.
Naam.
Kubwa amelizungumza ni kuhusiana na walihitaji mapumziko, wamecheza back to back ndani ya wiki wamecheza mechi tatu.
Kabisa.
Ana hoja
Mbinu za mwalimu zilikuwa zingii zaidi ya kuelekea kwenye mchezo husika. Amezungumza hicho kitu, lakini pia jinsi ambavyo anaiona ASEC Mimosas, na mwalimu pia akazungumza kwamba nini wanachokihitaji.
Yaani ameongea vitu ambavyo nafikiri kwa watu ambao tunaangalia mechi nyingi havi make sense. Wachezaji sasa hivi wanacheza mechi nyingi sana duniani. Yaani kusema kwamba walikuwa wanahitaji mapumziko, wamecheza sana, wachezaji ni binadamu. Watu wanacheza mechi mbili baada ya siku moja. Yaani anacheza leo Saturday, anapumzika Sunday, on Monday ana game nyingine. Kwa hiyo sio vitu ambavyo vina make any sense, lakini ndio bahati nzuri wako kwenye nchi yetu.
Kuna kitu kinaitwa fatiki. Jackson, fatiki.
Ndio maana nakwambia,
Ina maana mchezaji kwa wataalamu wenyewe wanazungumza kwamba angalau akae kwa siku tatu.
ndio maana nakwambiaje, Tanzania hakuna mchezaji ambaye anacheza mechi 60 kwa msimu. Hayupo. Tanzania hii hakuna mchezaji ambaye anafikisha mechi 60. Hata tuchukue mechi zile za international tuziweke, tufanye afike CAF Champions League final tuziweke, ni mechi 7, ligi ni mechi 32, 39, tuseme mechi 5 zitakuwa ni mechi 40, 45.
Kwa mtazamo wako, kama Simba wangeondoka hivi kwa mechi mfululizo wanafika kule, unafikiri wangekuwa katika ubora wa ushindani?
Sasa hiyo ni shauri yao, kwa sababu kwa mpira sasa hivi ulivyo duniani na timu nyingi zimekuwa zikicheza mechi mfululizo. Kwa hiyo sidhani kama bahati nzuri ni kwamba wako tu Tanzania na TFF ina of course unapeleka malalamiko kama hayo wanakuelewa, kwa sababu ni ligi ambayo tunajaribu kufika kule ambapo ligi zingine zipo, lakini in terms of wachezaji kuchoka, sasa hivi wachezaji duniani wanafikisha at least mechi 70 kwa msimu.